Company has given you each and everything that you require. Hmm?
Yes.
Unafaa kuwa unatuletea watu and it's simple. Enda ground. Sema we are Githioro Sacco. We want you to take loan from us. Waonyeshe mbona wanahitaji loan. Make them believe that they need loans.
Yes.
It's simple as that. Hmm? Tumewapatia kila kitu tu. Say, I provide fare each and every morning. Right?
Yes.
Si tuliwapatia koti?
Ndio.
Yes.
Si tuliwapatia koti, si ndio hizi?
Yes.
Ama si mzuri? You are looking smart.
Iko sawa. Yes.
Si ndio?
Yes.
Wewe si nilikupatia hadi mshipi ya ngozi ya ng'ombe?
Ndio.
Si ndio? Si inashikilia mfuto vizuri?
Eh. Eh.
And then what is the problem?
Na kazi tutafanya.
Why you not, mbona huleti watu?
Ni kazi tutafanya, mkubwa.
But some are not believing in us, so we are suggesting siku moja tuende na wewe supervisor kwa ground.
No, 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 no. Siwezi enda ground, that is none of my work. Sifai kufanya hiyo kazi. Kazi yangu ni hapa, kuleta feedback. Mnaniambia tumefanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Are we together?
Yes.
Kama kuna kitu mnahitaji mnasema. Lakini how do you think people will believe you wakati mnavaa kofia kama hii?
Ni
Hii ni kofia ya mkora hii.
Ah, unajua tukivaa unajua tunafanana na wao.
Can I have it? Hebu. Sasa mnafanana na wao hii Hii sasa ni kofia gani hii?
Hata wakituona kwa ground.
tunachoma.
Hii sasa unajua pia jua ni kali.
Eh.
Sasa tukiwa na kofia kama hizi, tukiwa unaona kama hii, tukiwa nao kwa ground wanaona sisi ni mechani.
Look for something decent. Hii sasa iko afadhali.
Unajua kitambo tulikuwa tunavaa kawaida hivi, wanaona sisi tunakaa conmen.
Sasa hii yako inakaa hivi.
Yes.
Juu tuko smart sana. Alafu unajua ni watu wa ushago hawajazoea hii maneno.
No, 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 no. Mimi nasema enda ground niletee watu.
Ndio.
Na kama mtaki kazi, mseme. There is a lot of young people looking for jobs.
Hadi
Unajua watu wangapi wajaandikwa kazi wewe?
ndio ni wengi.
Eh?
Leo nayo tunaleta client.
This is just a privilege. Hii ni privilege tumewapatia. Githioro Sacco ilikuwa na interns, ilikuwa na watu wengi walikuwa wanataka kazi.
Yes.
Eh?
Yes.
And among those men we choose you.
Yes.
Na sasa kudeliver imewashinda.
Yes, thank you. We will try.
Hapana, before the end of this week.
No, there is no trying. Mimi nataka kuona numbers.
Eh, lazima tulete.
We are dealing with numbers. Are we together?
Eh.
Yes.
We are dealing with numbers.
Yes.
Yes.
If there is no numbers, there is no job.
Yes.
Yes.
Tuko pamoja? Na tumesema ni simple.
Yes.
Ambia watu mnahitaji loan kutoka na tunawapatia loan. Bring us people.
Sawa, tunawaleta leo nao lazima tulete watu.
Why are we paying you even?
Today we are bringing more.
Yes. Leo nao lazima.
Nataka niwaamini lakini ninashindwa.
Today.
Hapana, leo kuna wakulima wako huko, tunajua mahali tunaweza wapata.
Today.
Yes, yes, hiyo ndio kitu nasema wakulima.
Unaona?
Yes, convincing.
Juu huyo mule ako na ng'ombe, ako na mifugo, ako na watoto, sasa kama huko.
Eh, tulisema vitu ni mingi. Mtu ako na tangi kubwa, mtu ako na mifugo,
Eh.
Yes.
mtu ako na shamba kubwa. Hao ndio watu tunataka. Mtu ako na ng'ombe za maziwa, tuletee hao watu. Are we together?
Yes.
Eh.
Look for somebody with something.
Yes.
Yes.
Hiyo ndio mtu unaleta tunaandika. Are we together?
Yes.
The job is very easy. Talk to people. Tuko pamoja?
Yes.
Na unaona mnakaa vizuri.
Yes.
Yes.
Weka hiyo mfuko ndani.
Oh.
Yeah, sionekana huna pesa na ni sisi tunapeana room.
And next time you look for a tie, look decent.
Yes.
Yes.
Are we together?
Yes.
In fact leo nao lazima tulete watu.
Yeah.
Kuna watu tumespot mahali, tunajua lazima.
Sasa nataka leo mniletee numbers. Are we together?
Yes.
Haya, enda ground.
Sawa.
Sawa sawa, asante.
Na utaniongezea kaya time kangu kaliisha.
Yeah.
Eh?
Eh, hii hata tunawapigia.
No, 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 no. Tulisema airtime ni only 50 shillings per day.
Mm.
Airtime ni 50 shillings per day. That is all the company has provided for us.
Tuongezea hata.
Are we together?
Yes.
Yes. Tuko pamoja?
Yes.
Na that credit, that airtime I'm sending you is not for your personal use.
Ungetuongezea hata 20. Yes.
Ni ya kazi.
Yeah.
Unanipata? Si tunapigia your girlfriend, your mothers, your fathers.
Yes. Yes.
Yes.
Hiyo ni ya kutumia unapigia clients. Tuko pamoja?
Ndio.
Saizi mambo iko juu. Ni sawa?
Yes.
Sasa enda tupatane jioni.
Sawa.
And I want people.
Sawa.
I want numbers. Are we together?
Sawa.
Numbers, eh?
Yes.
Numbers.
Twende na huku Ndumberi Market.
Huko kuna watu.
Eh.
Odi. Eh, no, no, no. Nani mwenyewe? Ah,
Mzee.
Jambo.
Jambo sana, jambo sana. Karibu, karibu. Jambo sana.
Oh, kwa majina naitwa Ernest Kametho.
Na mimi naitwa Zakari Karaya.
Tunafanya kazi na Githioro Sacco.
Sisi ni watu ambao tunapeana maloans. Tuko na loans ya biashara na pia loan ya kufanya ukulima huku ndani.
Loan ya kilimo na pia ya masomo kama
Kwa shamba.
Ndio.
uko na mtoto ako shuleni.
Na wangu ako hapa. Na anataka kwenda college na sina ndoo.
Haya.
Nilikuwa hata nafikiria kuuza ng'ombe.
Hapana.
Kama tunavyokuangalia, wewe ni mzee ambaye uko na watoto, si ndio?
Ndio.
Na ni watoto ambao wanahitaji loan, si ndio? Sisi kama Githioro Sacco tuko na loans hizo ambazo umezisikia hapa.
Ndio. Kuna different classes. Alafu pia tuna ma sponsors kama banks, SACCOs na pia na vikundi kadhaa kadhaa huku eneo hii la kata hii na Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio.
Utanisaidia sana.
Ndio.
Sasa sisi ngoja kwanza.
Sasa kaa hapa kwanza tukuelezee vizuri. Unajua pesa ni kitu ya maana sana. Tukikupatia shilingi 50,000 zitakupeleka hapo mbele kidogo.
Ndio. Ndio.
Naona unafuga hadi kuku.
Hata mtoto atasoma na ng'ombe yangu sitauza.
Haya. Ndio.
Ndio.
Naona usiuze ng'ombe. Kwanza hiyo ng'ombe unaweza tuletea. Tukupatie loan.
Tupatie loan.
Ikusimamie. Unajua tukiona hiyo ng'ombe tutajua uko na uwezo wa kulipa loan, si ndio?
Ndio. Kama tukiangalia gharama hiyo ng'ombe tupate ni 30,000, sisi tunakupatia loan ya shilingi 50,000.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Utajiendeleza vizuri, si ndio?
Na kulipa unaweza lipa pia, unaweza lipa mdogo mdogo.
Na hapa iko sawa. Hapa wacha, unajua kitu moja? Pesa si kitu ya kuchezewa.
Ni kweli.
Pesa ni kitu muhimu.
Ndio. Fanya hivi, fanya hivi. Unaona hiyo pesa unaweza chukua.
Unaweza chukua ile.
Na sina kukwambia niko na mtoto anataka kwenda college.
Unajua tunataka tukuregister.
Oh,
Na sina pesa. Nilikuwa nataka kuuza hii kang'ombe.
Au usiuze.
Usiuze ng'ombe.
Huyo mtoto ako wapi?
Wacha nikunje na mtoto ndio hiyo pesa mtanipea.
Oh, ni vizuri pia tukimuona ndio tuweze kumuelewa, si ndio?
Oh. Unajua ni hapo hapo.
Hapa nayo tutakuja vizuri.
Hapo hata hivyo tunapigwa kelele huko.
Ai, wachana venye mkubwa anasema, unajua hapa akichukua hii 50, hapa tuko na commission mzuri.
Hapo hapo commission iko sawa.
Commission haiko sawa hapa.
Hatutatembea tena unajua.
Hapa tutateseka sasa.
Ile 50 ulimaliza.
Ile ya kila ile. Si nimepigia Jofi. Unajua nilikuwa nataka tukitoka tukimaliza kazi nipitie nikimuona.
Acha wakuje, acha wakuje tu wa register.
Hapa niko na wazee wanataka
Huyu mzee lazima achukue pesa.
Huyu naye atachukua huyu.
kunipea pesa. Niko na wazee
Huyu lazima achukue.
Hata kama kuna mtoto shule.
wamenitembelea na
Na hizi mbuzi.
Oh, ndio hawa.
wananipea loan ya
Ah,
Oh,
pesa.
habari.
habari, habari
Pesa taslimu
Salama.
mzuri sana.
usome.
Karibu sana.
Karibu sana.
Hao ndio wageni wangu.
Oh, umekuja ndio huyu?
Oh.
Oh, karibu sana. Sisi venye unatuona hapa, sisi ni wataalamu, sisi ni Wasamaria wema.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa hivi kwa ajili yako ili uweze kusoma masomo ya juu, yani college.
Ndio. Ndio. Na tumesikia kwamba unaenda college, si ndio?
Oh.
Ndio.
Eh.
Kusoma utasoma kwa sababu huwa tunapeana loan ya elimu, loan ya biashara na loan ya kikanisa.
Ndio.
Sasa hapo ni kulingana na venye mtachukua, mnataka loan ya aina gani?
For example, kwa sasa nasikia unataka loan ya elimu.
Ndio.
Unajua elimu tutakupatia loan ya elimu uweze kusoma, lakini si watu wote wanapenda masomo.
Ndio. Ndio. Ikifika ni hapo, kama hupendi masomo, kuna mtu mwingine anapenda biashara.
Ndio.
Nikikuangalia wewe uko na mkono ya biashara. Ukishinda na masomo unaingia biashara. Biashara tunakupatia 100,000.
Ndio. Ndio.
Ndio. Na ukishindwa na biashara, biashara unajua wakati mwingine inakuwa na laana.
Ndio.
Hizo laana tuko na kanisa.
Tuko na kanisa.
Muelezee.
Kanisa nayo ukikuja kwa kanisa tukipea loan ya kanisa unakuja unapata mbegu. For example, ukipata mbegu ya shilingi 500, sisi tunakupatia
Ndio. Ndio.
Utasaidika, utasaidika.
300, alafu hiyo 200 nyingine tunakuwekea, tutakuwa tunakupatia kila mwezi.
Usome.
Ndio.
So kwa hivyo hapo utakuwa na self employment kutokana na kanisa yetu.
Ndio. Na hiyo pesa tunakuwekea kutoka kwa kanisa, ukienda uoe, tunakusimamia
Ndio. Ndio.
Oh.
na hii pesa.
So
Na si lazima uoe. Saa hii watu wanaogopa kuoa.
Ndio.
Hiyo pesa tunaweza kuwekea ukae nayo hadi uzeeni wako.
Ndio. Haya.
To cut the story short.
Haya, kabla ukate short, pia unaona tukikupatia loan ikifika ni kulipa, sisi hatusumbuani na unaweza lipa mdogo mdogo na pia rates zetu ziko chini.
Ndio. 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 Na ukilipa kwa wakati unaofaa tunakupatia bonus. Tunaweza kuongezea kama ulikuwa na hiyo ng'ombe tunakuongezea ng'ombe ingine. Kama ulikuwa na mbuzi tunakuongezea mbuzi ingine.
Ndio, ama loan nyingine juu ya hiyo ndio uendeleze biashara ama ile kazi ulikuwa unachukua loan ufanye.
Ndio. Mzee kama huyu hafai kufanya kazi gumu, anafaa kukaa na masuti.
Oh, to cut the story short, nyinyi ni watu wa loan.
Ndio.
Unajua mnaongea sana na ninajua ni marketing strategy, si ndio?
Ni kuwaelezea.
Ah, ni kuelezea.
Mzae, unajua mimi natakanga nikuchanue sekta zingine.
Na hapo ndio nikuita baba.
Na umefanya vizuri sana kuniita.
Wewe ni mzee wangu.
Ndio.
Wacheni tuongee tu ukweli majamaa.
Loan tunakupatia.
Ndio, loan nayo loan tutawapatia.
Loan unapata.
Unajua sometimes afadhali tu kuongea ukweli, eh?
Unaitwa nani? Register.
Kuna fomu iko hapa utajaza.
Register.
Ngoja kidogo kwanza, wachana na form, tuongee tu ukweli majamaa, eh? Mi kulingana na venye nawaona,
Maofisa.
Ndio, loan nayo tutakupatia, loan officer.
bro, mko down, mko down.
Loan officer.
Hiyo nayo tuongee tu ukweli. Hapana, si hapa tusi tuko wanaume sisi wote.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni kweli.
Tuongee tu ukweli.
Yes.
Angalia kofia yenye umevaa, angalia kofia ya huyu. Suti hata hazifanani. Hii koti na hii trouser hazifanani, angalia kiatu.
Kibiashara.
Ni biashara, unajua
Kibiashara.
Sasa hiyo ni kumaanisha hata kama mnapeana loan bado mko down.
mkulima.
Unajua huwezi kula stock.
Hapana, situongee
Huwezi kula stock.
Huwezi kula stock.
tu kweli. Mzae wewe hebu fikiria.
Sio
Sijui kama unafikiria venye nafikiria.
Ona mzee.
Mtu anakuja kukupatia loan, lakini angalia tu venye anataka.
Hiyo loan sio sisi tunakupatia, ni kampuni yetu ndio inakupatia.
Kwa wewe mtoto wangu umeonea mbali aje.
Hakuna mzee.
Wewe huko umeona kitu kama hiyo?
Mzee. Kijana, kijana.
Sikuwa nimemwaangalia
Ah, hapana.
Sisi tumeajiriwa kupeana loan, lakini si kujipea loan. Siwezi pea huyu ama nijipe.
Angalia venye hii kitu imeisha.
Hakuna, ni kazi.
Ni kazi, ni kazi.
Utaamini aje mtu kama huyu?
Na wanafanya nini hapa?
Bro, si fanya aje mzae? Si tupe hawa watu kazi. Najua wako njaa.
Hapana.
Sisi tuko kazi, tuko kazi sisi, tuko kazi.
Ongeeni tu kweli majamaa.
Tuko kazi.
Acha tuelewane.
Mko njaa? Mko njaa?
Wako njaa vibaya sana. Si unaona hao ni watu wamekuja miguu, angalia vumbi.
Mtakula? Mtakula?
Eh?
Unaona aje?
Si mzae uwape kaskuda hapa chini. Si ulikuwa unauliza watu wa kazi.
Waletee jembe. Jembe na panga.
Na watu hawakuwa wametosha.
Wachimbe.
Majamaa si tuongee tu kweli.
Unakumbuka ile mashimo ile
Unajua
Mtatulipa.
ile mashimo ya mahindi huko kwa shamba eh?
tunalipa so mbili, so mbili.
Waoneshe wachimbe.
Si tufanye aje?
So mbili.
So mbili mtachukua so mbili.
Lakini msiambie watu.
Ile pesa nilipewa maziwa
Msiambie watu.
Oh, hiyo nayo waisoya hatutaambia mtu.
ile pesa nilipewa maziwa nitawalipa.
By the way, huyu jamaa ameona.
Angalau wapate chakula.
Wewe uko na maono eh.
Si ndio ukisikia naenda college, mimi ni kama overseer.
Wapatie jembe, wapatie jembe. Haraka, haraka. Na panga.
I see things that cannot be seen with naked eyes.
Ni ukweli. Juu hata sisi venye unatuona hivi,
Yeah. Yeah.
Koja.
kusema ukweli tuko njaa na hatulipagwi
Maana
Ongea, wewe
vizuri.
mimi unajua mimi naelewa.
mnaongea ukweli.
Mimi naelewa.
Wewe mnaongea ukweli. Na ndio usaidike, ongea ukweli.
Eh.
Ndio.
Hatukatai wanapeana loan lakini kuongea ukweli.
Na kama uko njaa utakula.
Tuko njaa, tuko njaa.
Sawa mzee, sawa.
Acha nichukue majembe nikaa.
We jembe na panga.
Si mnaweza juana hapo kidogo kidogo.
Ile mashimo wakate na ndio.
Mi naitwa Ishaya.
Oh, Yeshoya.
Huyu ni mtoto wangu huyu.
Usiniangalie hivi tena uniogope.
Oh, mimi naitwa Ernest.
Huyu ni mtoto yangu hii.
Unaitwa Ernest.
Na mimi naitwa Karaya.
Ah, fresh kabisa.
Nampenda sana huyu mtoto wangu huyu.
Acha nichukue.
Pole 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 baba.
Ah, pole pole pole. Pole.
Pole baba.
Nilikuwa mrefu lini?
Ni mrefu.
Yeah?
Sasa mzee, ukitupatia kazi utakuwa umetuokolea vizuri sana.
We. Hebu nimwambie. Ongeeni ukweli ndio usaidike.
Ndio. Unajua sasa kuna ukweli ingine unaweza enda kusema mahali ukose kazi.
Hata kama niko na shida ya pesa, siwezi kosa sana. Nina ng'ombe hapa nakamua. Hiyo pesa ya maziwa nimepewa. Nitamlipa ndio mpate chakula.
Aya, kazi nayo tunakufanyia kazi.
Unajua tulikuwa tunadhani ati ni wewe tunasaidia, lakini imegeuka ni wewe unatusaidia.
Ndio.
Na ndio namwambia wewe unaongea ukweli.
Ndio.
We.
Oh, majembe zimekuja. Majembe, tujie.
Tuthie na hande muone.
Kujani tuende niwaonyeshe ni wapi.
Lakini si mbali.
Ah, si mbali. Hadi nikakazi kato, imagine utaenjoy.
Oh, hii kweli. Kwanza hapo umetusaidia.
Unajua
Unajua sisi hatulipangwi.
shika hapa.
Unasema
Shika beba hii.
Kashamba niko na kashamba hapa.
Beba hapa mzae. Unajua wanaume ni kusaidiana bana. Mimi nimewaangalia hivi nikajua hawa
Hapo nao umetuokolea.
Kama mtu ako njaa unasema ako njaa.
wanateseka. Nini? Kujeni majamaa.
Shamba ni hii.
Eh?
Sasa.
Waoneshe vile watatengeneza hiyo mashimo hapa.
Hapa unaona hii mitaro? Yeah? Nataka kupanda hapa. Nataka mchimbe mitaro mizuri. Unaona mwenye alichimba alichimba vibaya, ndio maana tunataka kurudia. So kazi yenu hata itakuwa rahisi.
Mnatengeneza ikuwa mzuri.
So mtachimba mitaro ya kupanda nini? Mahindi.
Mahindi.
Mkimaliza mtakuja mkule. Sawa?
Oh yeah, hiyo ni vizuri.
Si ndio? Huku ni kuzuri design hiyo hadi mnakula. Alafu jioni tunawalipa 200
Lazima muende mkiwa mmeshiba.
Ah,
200.
200.
Hii 200 iko sawa hiyo. 200. Ah, iko sawa hiyo.
So mbili ziko fiti.
Iko sawa.
Lakini mkizoea kukuja daily kama yule jamaa, tutakuwa tunawapatia so tatu.
Ule.
Huyo tunawapatianga so tatu.
Mtakuwa mkikula hapa.
Hebu ngoja. Kwani mnajuana?
Usi ni supervisor wetu.
Ate?
Huyu ndio mwenye kampuni.
Kwani pia yeye anakuja huku?
Ai, kampuni yote iko huku.